Bi mkubwa nini huku tuko wote sasa wawili. Bi mkubwa anakuwa anafurahi na nini, basi hivyo hivyo nakuja mje wote. Mimi sasa mimi sitaki kuja Bongo niende hivi, yani nitaanzia wapi? Na maana niende hata jinsi mbili hata tatu sina, hata simu ya kutumia sina, yani da au kamu, yani nikawa mimi sijakubali matokeo ya kurudi Bongo hivi hivi, unajua zile.
Mm.
Nikaona sio kweli. Sasa siku hiyo dogo kashachukua kuchukua tiketi. Sijui umenisoma vizuri, kachukua tiketi siku anamwambia kabisa mama, basi kesho huku tunaanza safari, karudi, wazazi huko wanajua sisi watoto tena tunakuja.
Mm.
Mimi sasa siku hiyo sikulala.
Tiketi ya ndege au ya nini? Ya basi.
Ya basi hiyo.
Ah,
Kachukua pale Intercape hadi Zimbabwe, kaja nazo tiketi mbili za basi.
ah, ah.
Kachukua zile tiketi pale kaja kanionyesha.
Mm,
Mimi nikawa moyoni sasa nasema wewe, mimi tukifika pale Nelspruit tu mimi nakuacha.
mm, mm,
Tukifika pale Nelspruit tu mimi nakuacha. Na kweli kweli gari imeenda mwanangu, asubuhi tumepanga zetu safari mwanangu, ndo tunaanza safari ya kwenda Bongo. Chuma inapitia huku Nelspruit, umeona bwana, inapita Nelspruit inakwenda Beitbridge, kutoka Beitbridge tunaingia zetu Zimbabwe.
mm, mm.
Basi tumefika pale Nelspruit, mimi nikaona mimi hapa nina familia hapa na mwanangu yuko hapa, afu na mtoto wangu tena yuko hapa hapa. Mimi huyu namwacha hapa hapa. Basi pale nimeingia pale
Labda kabla kuendelea hapo, kuna kitu gani ambacho kuna mtu anauliza, kuna kitu gani ambacho hutoweza kukisahau kipindi cha corona? Yaani kule kile kipindi cha kuishi corona kile, yaani kuna kitu gani ambacho ulicho yani hutokisahau katika maisha yako, labda mateso au kitu fulani hivi, au ulifanya kitu fulani, yaani hutokisahau ndani ya ile corona, mwaka ule wa corona 2020.
ndani ya ile corona. Kuna ile 2020, kitu ambacho sitokuja kukisahau, kitu ambacho sitokuja kukisahau maishani kwangu ni siku ambayo ni siku hiyo nimepewa kazi nipeleke kule kule location Mamelodi kule.
Mm, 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 mm. Mamelodi eh? Ah.
Ile siku ile sasa nimefika kule, yule mwamba nilokuwa nampelekea kazi kule, yule mwamba kafinywa, sijui mimi kafinywa na community, kakamatwa ni na community, halafu anasubiriwa yule mtu ambaye anatoka town huku anampelekea madawa, ambaye ndo mimi hiyo siku.
Mm, mm. Yaani kafinya na maana akakamatwa huyo. Mm, mm. Eh, ndo wewe. Mm,
Oya, tulifika na mimi mwenyewe ndo nafika tu, si unajua nishazoea na kwa bingu kwa tajiri yule, nafika ndani kwake pap, namfika naingia ndani, nachukua hela na nini na roba langu hivyo hivyo, ukiniona kama machafu chafu si unajua zile mteja tikatika.
mm, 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 mm,
Kumbe ndo nimeleta kazi na nini. Hiyo siku sitokuja kuisahau kwenye maisha yangu.
mm,
Bwana, wale manduna walinichukua mimi na yule bingwa wangu ambaye nilikuwa nampelekea kule kazi kule Mamelodi.
mm, mm. Bosi huyo eh?
Yule bosi yule nilikuwa nampelekea kazi kule Mamelodi kule. Tukachukua wote tukatiwa kwenye Quantum.
Mm,
Quantum ndo daladala za kule South Africa.
mm, mm,
Daladala za abiria. Tulitiwa kwenye ile Quantum, afu ile Quantum iliendeshwa ile Quantum, tukatoka nje ya mji.
mm, mm,
Yaani unaona kabisa chuma, yani hii speed aliyokuwa nayo dereva kwenye 100 120, yani chuma inatoka nje ya mji.
mm, mm.
Chuma ilitoka mpaka nje ya mji, afu ikafika sehemu ikaingizwa kwenye poli. Kwenye ile poli walichimba shimo, ikawa ile shimo yani unaingia unabaki shingo tu hivi.
Shingo tu.
Sasa walituambia bwana, mnaingia umu, yani hii ndo kaburi lenu. Bwana mzee baba, sitokuja kusahau maishani mwangu. Kwanza tulianza kuchezea kwa sababu ni wageni maforena.
Mm,
Yule mwamba aliokuwaga nampelekea kule, yule naye ni Mnigeria aliokuwaga anauza madawa kule Mamelodi.
mm,
Ni Mnigeria ambaye ndo ni mteja ambaye mimi huwaga nilikuwaga naendaga nampelekea kazi. Si unajua zile.
mm,
Sasa kule watu wame community, watu wamenuka, yule kimenuka ni anawaharibu watoto wao kule Mamelodi location.
mm,
Ogopa sana South Africa, msiatimbe ndugu zangu kuuza madawa location. Bora ukauze madawa pale town, sio location.
mm,
Yaani location washachomwa wabongo moto, washachomwa maforena moto kwenye nyumba kama hivyo, washachomwa moto.
mm,
Sio, umenielewa? Sasa yule mwanangu naye nilikuwaga nikimpelekea kazi kule, naye alikuwaga ni Mnigeria. Sio, umenielewa?
mm,
Akakamatwa kule. Sasa siku hiyo sasa ndo na mimi nasubiriwa nilete kazi ndani ya ile ile corona.
mm,
Na mimi sasa ndo nimeingia nimempelekea kazi, tukajumlisha wote wawili, na mimi nimekuja na kazi yangu na ile medawa yangu.
mm, mm, mm,
Wewe alianzishwa yule sasa akatumbukizwa kwenye ile shimo, afu akamwagia petroli.
mm, mm,
Mwanangu, oya sio mchezo.
mm.
Wakampiga moto. Wakampiga moto, afu mimi wakanichukua wakanifunga tena kwenye kamba, wakaniambia wewe twende shimo lako.
Yule alipiga moto, aliwaka moto.
Oya, wallahi wabillahi, lile shimo nje ya mji porini, afu Gari ikaingizwa kwenye pori. Bwana wa South Africa wana roho mbaya, askari wangu wewe.
Mm.
Oa sio poa, wale manduna wauaji kwanza wana mikwaju. Yaani wauaji sio watu wazuri. Ogopa sana madereva taxi wa South Africa. Sio mchezo. Kuna ndugu yetu alichoma moto, ule Mnigeria alichomwa moto.
Kwa hiyo yule mmoja akachoma moto, wewe sasa mm.
Sikiliza sasa. Baada ya kuchoma moto kwenye ile shimo, alitumbukizwa kwenye ile shimo, afu akamwagiwa mafuta hivi, afu bu anaambiwa twenzetu na ile shimo lingine sasa na huyu hapo mpaka atasema sasa bosi wao nani na nini, huyu ndio dila mkubwa, huyu ndio katulia watoto wetu hapa. Huyu anaeleta huyu, twenzetu na kwenye shimo lake lingine inakuja.
Atatuambia.
Atatuambia. Tukapanda tena kwenye kwantamu ile, tukatoka ile. Huku mwamba analia tena, mwanangu sio mchezo wewe. Naweza kuongea hapa kama hadithi lakini sio poa, sitokuja kusahau kwenye maisha yangu mwanangu.
Mm. Ubaidi, usipite tena hapo.
Noma. Sitokuja kusahau.
Mm.
Umeona? Yule mwamba akachoma moto live wale mwanangu wa South Africa walivyokuwa na roho mbaya yani. Kisa anaharibu watu wao.
Kwa hiyo wewe ukapeleka sasa shimo la pili.
Tukatoka sasa na mimi natoka sasa napelekwa kwenye hilo shimo la pili.
Mm.
Tumefika mwanangu kwenye hilo shimo la pili. Nao limechimbwa kama hivyo hivyo. Gari inatembea, unaona kabisa, yani unaona miti miti, tunajua polini kabisa. Hujui ili pori la kuendea wapi wala wapi. Wewe unaona miti tu. Afu ikaingia pori, unaona kabisa pori inaenda inaenda mpaka kufika sehemu kimya. Bwana wallahi wa billahi. Da, Mungu huyu mkubwa. Sitokuja kusahau maishani mwangu. Yule mwamba alivyonishika nifungua, sasa kaniambia sasa, oya zamu yako sasa na wewe unaingia hapa. Oya huwezi amini nilifanya hivi. Yaani nguvu sijui zilitokea wapi.
Mm.
Afu nikaingia kwenye ile pori.
Mm.
Bwana nilikimbia kwenye ile pori. Sasa wao walinikimbiza, afu wakaenda wakaja waka give up. Si unajua? Yaani wakakata tamaa.
Mm.
Mimi kwenye ile pori nilikuja kupata msaada siku ya pili yake.
Mm.
Nililala huko huko point, yani nilikuja kulala kwenye maji.
Mm.
Mzee, sitokuja kusahau ile kwenye corona ile. Niliponyea chupu chupu kifo ndani kwenye manduna na kuja kukimbia.
Mm.
Yani noma, ilikuwa nakufa. Hawachekeshi. Ilikuwepo forena tu ukiwa unauza madawa kwenye vijiji vyao.
Mm.
Yani bora madawa mkauzie mjini town.
Wale paga hadi hawajawahi kukushika hata siku moja.
Asa wale walikuja kunishika sasa hii boda huko.
Mm.
Boda huku ndo nakuja tutakuja zetu kuja kurudi zetu Bongo.
Ah, okay.
Sio poa hiyo.
Aha.
Sasa umeona sasa nilivyokimbia pale mwanangu nikaja kupata msaada siku ya pili yake. Sio mchezo, sitokuja kusahau mwanangu, noma.
Mm. Hoi.
Yani baba acha. Yani kama Mwenyezi Mungu tu, yani nitoke nini afu nini nikaja kukimbia, yani da Mwenyezi Mungu mkubwa, siku zako ikiwa kabla haijafika kweli. Unaweza ukawa umepita mpaka kwenye tundu la sindano afu watu wakashangaa umetoka vipi. Na ndio ilivyokuwa. Mpaka watu wengine wanasema yule atakuwa na dawa. Yule atakuwa na dawa, sio bure.
Haiwezekani.
Katoka yule mwamba alichomwa pale pale moto mazima.
Mm. Aliungua. Mm.
Afu sio hiyo tu, asha mbongo mmoja ashachomwaga moto kabisa kwenye nyumba yake. Alikuwa anauza madawa sehemu moja inaitwa Fishi Huku.
Fishi huko.
Fishi Huku ni Cape Town, nje ya mji.
Mm.
Yule mbongo watu wanakijiji waga wanatungamana.
Mm.
Ah, sio kweli huyu ndo anatuharibia watoto wetu, anatuharibia watoto wetu. Na madawa alivyokuwa nuksi. Yaani wewe kuiba kwako unaweza ukaona baridi tu, yani kwako wewe noma, kwako wewe ni kawaida.
Mm. Kawaida tu. Ah.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Sasa watoto wanavyopagawa sasa hiyo minoma.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri. Watoto wanacharaza kweli, watoto wanawaua watu kweli.
Mm.
Yaani unaweza ukawa umemind simu yako tu afu ukiwa mbishi, watoto waone hatari kukupiga hata visu vya shingo wakakuua.
South Africa hiyo.
Sasa vifo vikawa vingi, matukio mengi. Afu chanzo na tatizo nini?
Madawa.
Madawa. Na madawa ni mengi sana South Africa. Watoto wanaharibika, sijui unanielewa vizuri. Watoto ni wengi wanaharibika, afu wadogo kama au warangi rangi ndio wanaharibika sana wakiwa wadogo. Under 16 unakuta they smoking.
Ashaanza.
Under 16 unakuta baba mama, baba anamtembezea mtoto sigara, mama anamgongea mtoto sigara, mtoto wenyewe miaka 16 17. Umeona? Yani dai lile kabila sijui vipi, yani lile taifa. Sijui umenisoma vizuri. Yaani limeharibika. Sasa vifo vikawa vingi, matukio ni mengi. Watoto wadogo unakuta vitoto vya shule, sometimes unajua vitoto vya shule vya sasa hivi vina simu kubwa kubwa hizi.
Mm. Mm.
Sasa waje ndio waje wenzangu na mimi au wakutana na mimi. Mimi nilikuwa siviui vitoto vya shule vidogo vidogo.
Mm.
Mimi nilikuwa napola kweli, afu yeye na vizibua mikofi. Kimbia, unajua zile.
Mm.
Lakini sasa wakutana na mzungu mzuruzuru au mlangilangi yule.
Mm.
Oh, sometimes akiwambisha namtia ukapi kweli, kisu unachanga mtoto anakufa kwa simu tu.
Wanakufa.
Sio umeelewa? Mazingira yakawa vifo nikawa ni vingi yani kwa sababu ile ya madawa kulevya yani. Sasa wananchi sasa wakiandamana hapo, nani muuzaji, nani mletaji, yani anatafuta muuzaji mpaka mvutaji, yani inakuwaga noma, mpaka mletaji inakuwaga noma.
Ni mletaji mpaka mletaji. Kwa hiyo sasa ulipofika kwenye kile kijiji kile ilikuwaje?
Kile kijiji cha pili, kufika kile kijiji cha pili mwanangu, ndio ile kutoto kwanza ile noma ile mwanangu ile na jasho kwanza sio poa mwanangu, niko hoi tika tika.
Tika tika.
Ndio nikaenda mwanangu kuomba msaada kituo cha polisi. Kuomba msaada kituo cha polisi na ile corona, maana unakimbia nyumba zote ile zimefungwa, watu wote wako ndani, lakini mzee ile kwenda pa kituo cha polisi mzee kupiga magoti pale chini na kuomba msaada bwana, ile mimi yeye nilitaka kukabwa pale ile, na yeye kuna gari fulani nimeiona, yani nikawaelezea jinsi mazingira yalionikuta kwamba kuna kwantamu fulani ina watu sio chini ya 6 au 7 walitaka kunikamata na nini, ndio nimewakimbia huku na hema polisi pale ndio wakanisaidia wakanirudisha mimi tena Pretoria.
Kipindi cha corona zimefungwa.
Nikamwambia nakaa wapi? Mimi nakaa Pretoria. Nikamtajia address mpaka mtaa, nikarudishwa mpaka Pretoria na serikali. Sio mchezo, kipande kile nilichotolewa pale mpaka kuja sitokuja kusahau maisha yangu, wallahi wa billahi.
Hutokisahau.
Sio poa ni.
Na chengine ambacho katika South Africa hutokisahau katika maisha yako ulichopitia,
Kingine ambacho nilichopitia hii hapa kupigwa bunduki na mwanangu, ya kupigwa risasi, nikajitana nikapigwa risasi ya mguuni pia, na hii chuma cha moto nondo imekolea moto hivi, afu mtu anaizimia hapa kwa masiala maumivu, anaizimia hapa kwa masiala maumivu yake, sitokuja kuisahau hiyo.
ya kupiga bastola kwenye kifua na kuchomwa hizi kwenye mkono. Hiyo adhabu kubwa sana hiyo.
Yaani wewe sio poa mzee baba, yani adhabu hiyo sitokuja kuisahau. Alafu nyingine tena na alama yani oa 1 2 3 4, oe, yani sio poa, ya sita yuku nondo ya moto hii mzee, mtu anaichukua inatoka kwenye moto inazimiwa hapa mzee baba, sio poa hiyo.
Na alama zipo hizi. Hizi si zilikuwa ngapi hizi? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Na nyingine tena ambayo sitokuja kuisahau, niliteleza kwenye docks ndani ya meli hiyo, nikaja kaingia kwenye yani ile hiyo niliyatimba meli ya sumu
Haya. Ndani ya meli ukaingia kwenye mbele ya sumu.
ile, niliyakanyaga mzee baba, meli ya sumu niliyatimba hiyo meli ya sumu mwanangu, yani noma, yani ukishika hii kwa mwili wote unawasha, afu ndo nishaingia kwenye sumu.
Mbele ya sumu ile, usahau ile. Ulitamani uvue nguo zote.
Hasa kama kucha zimeliwa hivi, macho ingekuwaje?
Rubaidi.
Macho ingekuwa vipi? Meli ya sumu niliyatimba hiyo, sitokuja kusahau maishani mwangu hiyo, niliyatimba meli ya sumu hiyo yote, kukata tamaa maisha nini na madawa, nikaona bora pote ni ambaye tu ngoja nikapige ili niende zangu mbele, lakini mwisho wa siku mbele ikawa si mbele tena, ikawa kurudi nyuma.
Haya, sasa turudi pale, mnaanza safari ya kurudi Bongo sasa.
Kurudi Bongo sasa na dogo sasa.
Na dogo sasa.
Umeona sasa tunaanza safari yetu sasa kurudi Bongo na dogo.
Aha.
Chuma inafika pale na split, mlisoma bwana, inafika pale na split, mimi nikaona hapa sio kweli, sio kweli. Mimi ikabidi pale dogo nimwache kwenye mataa. Nikamwambia bwana dogo, hebu niazime kwa simu yako. Nikawa nimechukua simu ya dogo, nimeshuka chini pale, tuligawa nusu saa ya kwenda kula kula nini, basi letu kuchimba dawa ni nusu saa nzima tulipewa.
Kuchimba dawa ya.
Basi mimi nikawa nimechukua simu yake dogo ile mabonye mabonye na zuga zuga hivi na nini, nikawa nafikiria hapa mimi sina street napajua hapa na kule na nini hapa sinapajua kwa watoto wewe ipo upande yani hapa sio mbali na pale kwa yule kwa mtoto wangu alipo kule, kwa mazingira hapa ni street mimi napajua najua.
We.
Dogo janja hapa juu yeye anaona chuma tu imeingia hapa tunachimba dawa, lakini safari mtaani. Mimi nikashuka pale nikaenda nikamwambia konda yule bwana, nikamwonyesha tiketi yangu ile, nikamwambia nitolee na begi langu ili hapa, kaniingizie kwenye ofisi zenu hapa hapa. Mimi namuwai, nimepigiwa simu mtoto anaumwa huko, namuwai nyumbani, si tushafika hapa hapa, nitolee begi langu, tiketi namba hii na begi kule, begi tiketi yako ile namba ya kwenye tiketi ile ndio inabandikwa kwenye begi, kwenye mabegi yako. Kwa hiyo namba yangu hii hapa tiketi, nitolee begi zangu zote zenye namba hii. Sijui umenielewa vizuri? Nitolee niwekea. Kweli zile begi zangu zote zikawa zimeshushwa zenye namba yangu ya tiketi yangu. Kazishusha yule mama kapeleka kwenye ofisi yao ya Intercape. Kaipeleka pale. Ni pale pale Nelspruit. Mimi dogo yule pale nikamchenga, mimi nikawa nimetokea mlango wa pili tap, nimejichenga na ile tambo lake. Si unajua zile. Sasa dogo muda nusu saa ule muda wa kuchimba dawa umeisha. Si umeelewa? Dogo ananitafuta anioni. Tafuta tafuta na wewe, tafuta tafuta na wewe. Dogo pale ikabidi tena akanseli. Maana mimi sionekani.
Chuma nayo nitaka iondoke.
Mm.
Chuma ikabidi iondoke tena, dogo naye mwenyewe tena ikabidi safari tena icancel ya kwenda Bongo. Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Na simu na wewe.
Simu ninao mimi. Mimi nikafika sehemu tena nikazima, maana aliazima simu tena nikawa naona mbala linaita namba ngeni.
Mm.
Chuichi na mimi nikawa najua kabisa huyu yeye tu ndo anatafuta simu yake na ananitafuta na mimi nilipo.
Yeye.
Kweli mimi nikalizima ile mbala, nikarudi zangu Uswahilini kwanza. Nikaenda Uswahilini, nikaenda hadi kwa yule bi mkubwa pale ambapo alimpokeaga yule mtoto wangu akaagana naye yule.
Mm.
Nikaenda pale nini, bi mkubwa pale kanipokea na nini ile, nikawa niko pale. Kumbe dogo naye sasa kafikiria ile, da, mimi huku tena niende na mabegi yote mwamba kashusha kabaki nayo hapa, no sweat, mimi hapa nashuka narudi zangu huku. Dogo ikabidi yeye mwenyewe ashuke arudi zake na basi arudi zake Pretoria.
Mm.
Safari ikawa imeishia pale. Mimi tena nimeshuka nikawa nimeenda zangu pale kwa yule bi mkubwa pale, napiga.